Nzuri Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimepata elimu kidogo. Mna uwezo wa kushirikiana na mbunge kutatua changamoto zinazowakabili ndani ya jimbo lenu kulingana na maeneo mliopo. Hatukuumbwa kuwa wavuvi peke yake sisi vijana. Wala hatukuumbwa kazi yetu ni kuamka asubuhi tunakwenda shambani kupalilia na kulima. Wala hatujaumbwa katika mazingira haya kwenda kushinda vijiweni. Nitakapokuwa mbunge kwa kushirikiana na nyinyi, nataka tukae pamoja, mniambie nini tunatakiwa tufanye katika eneo hili. Mwenyezi Mungu kwa ridhaa yake ataamua mimi niwe mbunge wenu kwa miaka 5. Nategemea ndio vitu vingi 10 nitakavyokuwa napita navyo. Moja, nitashughulika na maji. Mbili, nitashughulika na maji. Tatu, nitashughulika na maji. Nne, nitakwenda kudili na afya ya wananchi wa ndani ya jimbo la Rorya. Lakini swala langu la tano ambalo kila siku litakuwa linanisukuma ndani ya jimbo letu la Rorya, na natamani nitakapokuwa nakutana na nyinyi mwe mnaniuliza, ni swala la elimu ndani ya jimbo letu la Rorya. Swala langu la saba ambalo litakuwa linanisukuma na nitakapokuwa nakutana na wananchi wangu kwenye vikao na mikutano mbalimbali ya uendeshaji wa jimbo letu la Rorya, naomba mniulize sana kuhusiana na kilimo bora chenye tija. Swala langu la nane, nitakapokuwa nazunguka ndani ya jimbo letu la Rorya, hasa ukanda wa Ziwa, nitaomba mwe mnaniuliza kuhusu swala la uvuvi na changamoto zake, tumefikia wapi. Nitakapokuwa nazunguka ndani ya jimbo la Rorya kwa miaka yangu yote 5, natamani nitakapokuwa nafanya mikutano ya hadhara, lakini mtanipima kwa miaka 5, mnipime juu ya uimarishaji wa uchumi na biashara ya mwananchi mmoja mmoja ndani ya jimbo la Rorya. Nitatamani nitakapokuwa nazunguka na nyinyi ndani ya jimbo la Rorya, popote nitakapokuwa napita kwenu nyinyi mwe mashahidi kwa haya yote nayasema, mniulize juu ya umeme vijijini, kumalizia vijiji 10 ambavyo vimebaki kwa mujibu wa mheshimiwa mbunge aliyepita. Lakini lazima twende kulingana na sera ya serikali ya utekelezaji wa umeme wa REA kwenye kila kitongoji. Na haya ambayo nimeyataja kama mipango kazi yangu, mambo 10 yako ndani ya hii ilani ya Chama cha Mapinduzi niliyoikamata hapa.
Kwa ndugu yangu Chege, na kukabidhi hapo nilikoishia, na imani wewe ni msomi, mengine utasukuma kwa juhudi zako, kwa kutumia kompyuta, kwa kuomba hata ufadhili kutoka nje ya nchi ambayo mimi nilikuwa siiwezi. Jamaa nasema uongo? Mimi nilikuwa natumia nguvu kubwa za kwangu, lakini yeye anakuja mara mbili zaidi ya mara tatu. Kuna mengine ataomba kwa wafadhili kwa kutumia kalamu ya shilingi 100 ambayo mimi nilikuwa siwezi. Sikuzaliwa kupiga kelele. Nilikuwa nikimfuata waziri nikimwambia kishindikana, namwambia wachi ni kuro. Emi adugu fuko na kenda mad no, barabara no nganyalo nyala po. Rais wetu Magufuli leo angekuwa mzungu, wangekuwa wameshamuita, wangekuwa wameshapewa tuzo kwa ajili ya ugonjwa wa corona. Lakini amekuwa Mwafrika aliyezaliwa Chato, ndio maana wazungu bado wanabanebene. Lakini ile haki yake lazima watampa tuzo. Lazima watake wasitake. Maana yote yale aliyokuwa ameyasema rais wetu ndio sasa wameanza kuyafanya.